Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, nafikiri ananukulu kutokana na Ibn al-Qayyim kwa maneno haya anasema, ma min abdin yaibu ala akhihi dhanban illa wayubtala bihi faidha balaghaka an fulanin sayyi'ah faqul fi nafsik ghafara Allahu lana wa lahu. Anakulu Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi kutoka kwa Ibn al-Qayyim maneno haya, ma min abdin yaibu ala akhihi dhanban illa wayubtala bihi faidha balaghaka an fulan sayyi'ah faqul fi nafsik ghafara Allahu lana wa lahu. Na maneno haya manake kwamba Mwenyezi Mungu, binadamu yeyote, mja yeyote ambaye anayejaribu kumsema vibaya nduguye Muislamu kwa kosa alilofanya, ma min abdin, mja yeyote, yaibu ala akhihi, akimshambulia na kumtukana au kumsema kwa vibaya akhihi dhamban, kwa kosa alilofanya, ila isipokuwa na yeye huyu wayubtala bihi, na yeye Mwenyezi Mungu humtia mtihanini akalifanya jambo lile lile baya. Kwa hivyo bora faidha balaghaka, itapokufikia habari yoyote ya uovu wa an fulani, mtu yoyote, idha balaghaka an fulani sayia, itapokufikia uovu wa mtu yoyote yule aliyofanya, faqul fi nafsika, sema katika nafsi yako, ghafara Allahu lahu, ghafara Allahu lana wa lahu, sema ghafara Allahu lana wa lahu, Mwenyezi Mungu atughufirie sisi na yeye. Ghafara Allahu lana wa lahu. Badala wewe ndo kwanza kusikia habari zile na kuongeza chumvi yako na ukaanza kupeleka huku na kule, umesikia habari za fulani, umesikia nini kafanya kitu fulani. Yaani hebu utakao utaeleza na ukaongeza yako na yaliyonukuliwa kutoka kwa mwenzio ukayaongezea na yako yakafika yakazidi kutia chumvi katika maneno haya, akaonekana yule mtu anayesemwa ni mbaya zaidi kuliko hata vile kile kitendo alichokifanya kilichokuwa kibaya. Na haya maneno inakuwa ndo ghiba ambayo Mwenyezi Mungu amekataza katika Qur'an, katika Surat Al-Hujurat, wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Kwa hivyo kutokana na ghiba ndio inasababisha kwamba watu waone wenzao wawadhalilishe wanapokutana nao, wakaona wao si kima cha sasa na wao kwamba ni watu duni ukilinganisha nao binafsi. Na hii inaingia kujiona na majivuno na kibri, inaingia kutokana na moja katika sababu za kuzidisha kibri katika nafsi za watu ni kwamba kuwazungumzia wenzako yale maovu wanayofanya yakatiwa na chumvi zaidi mpaka wakaonekana si chochote, si watu mbele ya watu. Kwa hivyo haya, badala ya mtu kusema Mwenyezi Mungu amghufirie dhambi zake na zetu sisi, ukaa akaeneza maneno yale, hivi si vizuri. Mja yeyote anayepeleka habari za mwenzio aliyofanya jambo la uovu, na yeye Mwenyezi Mungu humtia mtihanini akalifanya kama lile. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anasema aljaza min jinsi al-amal, jaza yake mtu kutokana na amali kama hiyo aliyofanya. Na kwa hivyo aseme ghafara Allahu lana wa lahu, Mwenyezi Mungu atughufirie sisi na yeye. Luqmani anavyomnasihi mwanawe anasema Luqmani, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushmit bilmusab, usikae ukawashambulia shambulia na kuwatukana na kuwasema vibaya mtu aliyesibiwa na jambo aliyofanya bilmusabu, aliyofanya jambo baya. Wala tuayir almubtala, wala usikae ukamlaumu na kumshambulia yule ambaye aliyetiwa mtihanini na Mwenyezi Mungu kwa kufanya kosa lile. Wala tamna almaruf, wala usizuie wema, uhimize jambo la wema lifanyike, sio wewe unakuwa ndio sababu wa kuzuia wema usitendeke. Fa innahu dhakhiruka bidunya wal akhirah, hujue kama utafanya hivyo, hiyo ni kama bomu kwako wewe duniani na akhera. Na kadhalika waliosema la tushmit bimubtala bimasiya, Usikae ukashambulia wale walio Mwenyezi Mungu aliotia mtihanini kwa kufanya maasi. Wahmadillah, wewe useme alhamdulillah, umshukuru Mwenyezi Mungu annajaka mimma ibtalahu, kwamba Mwenyezi Mungu amekuokoa na yale waliotiwa mitihanini wao. Farubama, huenda ikawa yashabu amaluka ujb, huenda ikawa amali zako wewe unazifanya zikaambatana na kujiona na kujifakhirisha nafsi yako, ikawa muhbata, ikawa sababu ya amali zako zikawa habaa manthura, zimepotea kama vumbi, ikawa usione thawabu zake. Unafanya mema, kumbe hazina thawabu. Kwa nini? Kwa sababu ya ule kumdharau mwenzio na kumuona kama kwamba nikafanya kosa kubwa. Kwa hivyo jichunge na amali zako, isije kuingia mimi bora kuliko wewe, mimi siwezi kufanya kosa kama lile, mimi siwezi kufanya dhambi kama lile. Kwa hivyo unakaa unamuona kama yule mtu mwovu kabisa. Na huenda ikawa yule mtu wayashabu dhambuhu inkisaran wa nadam, ikawa pengine inaambatana dhambi zake pamoja na kuona uchungu na majuto kutokana na kosa alilofanya. Fayughfar lahu, ikawa yeye anaghufiriwa na wewe amali zako zikawa habitat amaluka, amali zako zimekwenda rijojo, zimekwenda ovyo bila kupata sababu, bila kupata thawabu yoyote. Wallahu alam.